Tuko Geza Ulole Kigamboni, na kama unavyoona hali ya hewa imetulia japo kulikuwa na mvua, lakini pia tunaona umati wa watu kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi wanakaribia kufunga huduma hii. Na tunamuona mwanadada sister wetu huyu mwenye heshima zake Baby Madaha yuko hapa na kikosi hichi cha afya. Hatujajua labda anaweza akatuelezea nini ambacho kinaendelea hapa na vitu kama hivyo. Karibu.
Okay, asante. Naitwa Baby Joseph Madaha, ni mkurugenzi wa shirika la Voice of Women. Na katika kambi hii mnayoiona ni kambi bure ya matibabu kwa magonjwa yasiyoambukiza, ambapo nimeshirikiana na taasisi inaitwa Art Shakti Foundation pamoja na wadhamini wetu kama hivyo mnavyoona. Yeah. So hapa tupo kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, moyo, figo, ngiri, wanasema nini, pressure, kiharusi, wanasema nini, wanasema ganzi za miguu, baridi yabisi na magonjwa mengine yote ambayo hayaambukizi, mtoto wa jicho na kadhalika. Kwa hiyo tunashirikiana na Msimbazi Eye Center kwa ajili ya watu wanapimwa na kupata miwani kwa bei nafuu kabisa, ambapo hapa ni bure. Kwa hiyo kila kitu ni bure, consultation ya daktari ni bure. Kwa hiyo hata yani mtu anayekuja hapa hahitajiki kulipia kitu chochote. So hivyo nimeona kwamba kwa sababu taasisi hii makao makuu yake ni hapa Geza Ulole, kwa nini nisiwaletee wakazi wa hapa Kigamboni wapate huduma hii ambayo ni bure kabisa? Na yote kwa yote tuko katika kusupport harakati za mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kasi yake katika sekta ya afya tunaiona. Kwa hiyo sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali tupo kwa ajili ya kumsupport, na mimi nikiwa kama mkurugenzi wa Voice of Women Organization, nani kama mama, tunaenda na mama, afya bora kwa kila mwananchi, bure kabisa.
Okay, Baby Madaha, tunaona sasa hivi mkanganyiko huu wa madili na vitu kama hivyo, tunaona kuna wasanii ndio wanapewa sana sana, kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina Gigi na vitu kama hivyo, labda kwa sababu labda ya mambo yao ya kimitandao. Lakini tunaona taasisi kubwa kama hii ya afya imeweza kukuamini wewe kama official artist na kama balozi pia. Labda unafikiri wameona nini kikubwa kwako?
Cha kwanza kabisa mimi nafanya mwenyewe na saa nyingine natoa pesa yangu mfukoni, lakini nipende kuwashukuru wadhamini wangu walioniamini kwamba kwa kunipush naweza nikafanya kitu kikubwa kama hiki. Na kwa sababu hii ni taasisi yangu, kwa hiyo mimi naenda front mimi mwenyewe. Sitegemei promo, sitegemei nini, ni mapenzi yangu mimi kwa hadhira. Nilifanya music na naendelea kufanya music, nimewaburudisha watu, lakini nikaona legacy gani naenda kuiacha. Kwa hiyo nikasema kwamba okay, kwenye hii taasisi mbali na kusaidia kina mama, watoto na watu wenye ulemavu, lakini vile vile wapo wazee. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha utaratibu huu ambapo tutazunguka Tanzania nzima, kambi ya matibabu bure kwa wale wananchi wa kawaida kabisa wenye kipato cha chini kabisa ambao hawawezi kumuona daktari moja kwa moja, basi wanaweza wakapata consultation kutoka kwa madaktari bingwa kabisa kutoka taasisi mbalimbali hapa ambazo zimeungana na taasisi yangu. Halafu mambo yakaendelea, kwa sababu lengo letu sisi ama dhumuni ya taasisi yoyote ni kwamba inaisaidia serikali. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa niaba ya serikali. Kwa tunachofanya ni kumsapoti mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha sekta nzima ya afya nchini Tanzania.
Okay, Baby Madaha, umetaja mziki hapo, ukasema ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaacha legacy kwenye society.
Yeah. Yeah.
Labda kwa sasa mziki unafanya, na kama unafanya labda project zijazo zikoje na vitu kama hivyo, watazamaji wanahitaji kufahamu zaidi.
Okay, mziki nafanya, nimeachia ngoma inaitwa I Don't Wanna Know. Nendeni YouTube, lakini kwa sasa hivi sifanyi mziki wa kiki. Nafanya mziki, nitaongelea masuala muhimu tu, masuala ya afya, masuala ya maendeleo ya nchi, miradi ambayo inayotekelezwa na serikali pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinavyoihusu jamii, kwa sababu mimi ni mwanajamii, mimi ni mwanaharakati. Kwa hiyo siwezi nika base sijui kwenye makiki, sijui kwenye nini, huko tushatoka. Huku sasa hivi tunaacha legacy kwamba Baby Madaha alikuwa nani. Hata leo hii nisipokuwepo duniani, lakini taasisi yangu imesaidia watu wangapi. Kwa hiyo hii jambo linaendelea, na tukitoka hapa tunaelekea magerezani. Kwa hiyo tutaenda kutoa kambi bure ya matibabu Kwa ajili ya watu ambao wako mahabusu, watu ambao wamefungwa, kwa maana ni jamii ambayo yani watu kama wameisahau hivi. Nilienda nikaona hali zao jinsi zilivyo, kwa hiyo nikasema mimi nitarudi, mbali na kuwapa misaada, lakini nitarudi kwa ajili ya kuenda kuwapa msaada zaidi katika eneo zima la kitabibu, na watu ninao na watu wa kunisapoti ninao. Yes. Kwa hiyo lengo halisi la kufanya kambi hizi za matibabu bure, cha kwanza kabisa ni kuwasogezea wananchi huduma ya afya. Wengi wanakuwa wanaogopa kwenda kutibiwa. Kwa hiyo tunaleta ule wanasema utaratibu wa wananchi kila siku kujua afya zao. Hata check up ni vizuri kuliko tu mtu anaishi tu anakaa. Kwa hiyo kwa watu ambao wana uzito uliopitiliza wanaweza wakapima. Mtu anahisi kama vile ana pressure, ni wakati wake wa kwenda kuangalia na kubadilisha mtindo wa maisha, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa sugu sana. Kisukari sasa hivi hadi watu, yani wa vijana wadogo wanapata kisukari. Umeona magonjwa ya moyo yamezidi kwa sababu ya mtindo usiofaa wa maisha. Watu wana kunywa sana, wanatumia sana vileo bila yani kiasi ambacho kimependekezwa. Watu wanakula sana vyakula labda vya wanga, matokeo yake inakuwepo hivyo. Mnaona tatizo la nguvu za kiume, wengi hawajui vyakula. Kwa hiyo tuna watu wa nutrition pale wanawashauri vizuri. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri kiukweli kwamba wananchi wanakuwa karibu na, kwa sababu wanasema taifa bora ni lile lenye wananchi ambao wana afya. So bila afya huwezi kupata taifa bora. So daima ndo hivyo. Kwa hiyo lengo la taasisi zetu hizi ambazo tumekuja kwa ajili ya kambi hii ni kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika mapambano yake ya kuboresha sekta ya afya, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes.
Tuko na miongoni wa viongozi katika shirika la Artshakti Foundation na anaweza akazungumza mbele. Welcome.
Thank you.
Your name?
My name is Somesh Kulshrestha. I am the founder of Arthshakti Foundation.
Okay.
Actually, Arthshakti means economic power. We are working on the economic conditions of Tanzania, poor people. We want to that they will earn more and they can save money. They will reduce their expense. And we are planning to reduce cost of life. That is our main motive of this organization.
Okay.
And meet our coordinator.
Yes. Kwa majina naitwa Matayani Masingisa, ni area coordinator wa shirika la Arthshakti Foundation ambalo linapatikana Tanzania. Yes, tunashukuru sana kwa watu kuitikia mwitikio wa kambi ambao tumeifanya leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023. Mwitikio umekuwa ni mkubwa japo kulikuwa na mvua nyingi nyingi zimenyesha kuanzia usiku mpaka saa 5, lakini mwitikio wa watu umekuwa ni mzuri na tunashukuru sana kwa sababu tumeweza kutoa huduma ya matibabu ya afya kwa watu wote ambao wamefika. Na nitoe tu shukurani kwa wadhamini wetu ambao kuna ASAS, kuna Hitexai, kuna Life Care ambao pia tumeungana na shirika lingine la Voice of Women. Kwa hiyo tunashukuru wote, pia tumeweza kufanikisha hili jambo kwa watu wote.
Tunaona muonekano wako umejipanga zaidi na tunaona the way ambavyo ulivyokuwa ukiparticipate, lakini tulikuwa tukijiuliza kwamba pengine wewe unahusika na nini. Karibu.
Mimi majina yangu ni Gaspar Noel Mbise, niko katika kampuni ya Life Care Foundation. Sisi tunashughulika na mambo ya afya, afya ya jamii, afya ya kina mama, magonjwa kutokana na kina mama.
Okay. Okay.
Na tumekuja kwenye eneo hili hapa kwa ajili ya kuwasaidia, kuwatibu, na madaktari wako ndani wanamsikiliza mtu mmoja mmoja. Ndio.
Okay. Labda unavyoona mkanganyiko huu kwenye masuala ya afya, watu wengi wanalalamika masuala ya bima, lakini wengi huwa ni ngumu sana kujitibu.
Ndio.
Sasa ni masuala haya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza huwa ni gharama sana kuyatibu. Wewe kama mdau wa afya unalizungumziaje hilo?
Ndio. Gharama ni kubwa kwa ajili ya vipimo, lakini sisi kama Life Care Foundation tumeamua kuja kuwasaidia kuwapima bure hawa watu ili wajitambue. Lakini pia tunawashauri wengi pia kukata bima ya maisha, bima kwa wote, kwa sababu ya kuwasaidia pia unapogundua, anaweza mtu akagundua tatizo na akawa hana uwezo wa kujitibu.
Okay.
Lakini kwa sababu kuna bima hizi za afya, mtu akishajua inakuwa ni rahisi zaidi kuliko akakaa akawa hajui kabisa.
Okay.
Ndio.
Basi Bwana Mbise, sisi tunashukuru. Labda chochote cha kuwaambia Watanzania na wadau ambao wanakuangalia kupitia SNS pamoja na Bongo5 TV.
Cha kuambia ni kwamba ni vizuri kupima afya na kujua mapema kuliko kusubiri ukawa kitandani ukaanza kupima. Kwanza gharama inakuwa kubwa na pia inakuwa ni jambo limekuja kwa surprise ambapo huwezi kujua kama unaumwa kiasi gani, lakini ukipima na ukijua inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tunawashauri watu wakisikia tuko sehemu yoyote tunapima bure, wajitokeze kwa wingi. Na leo mwitikio umekuwa mkubwa sababu wameweza kuja watu wengi, na tangu asubuhi tuko mahali hapa na wamepata vipimo.
Okay, asante.
Kwa hiyo tunawashukuru sana pia nyinyi kutembelea. Karibuni sana.
Asante Mbise. Kwenye vyumba tulipita tukaona yuko kwenye mashine pale na ni miongoni mwa matechnician wakubwa, na anaweza akazungumza labda ameona nini na wito wake ni upi hasa katika kusaidia basi watu waweze kufika katika sehemu ambapo tunaweka kambi kwa ajili ya kuweza kutoa huduma.
Your name? Your name?
My name is Dr. Satyendra. I'm working from High Tech Sai Hospital, Upanga. I'm a doctor for ortho, like bone specialist, like pain in the like shingo, gote, okay.
Ni daktari wa mifupa,
So like kufa, everything.
migongo, misuli, baridi yabisi.
Migongo, yeah.
Okay, can you explain the final conclusion about the health of society in Tanzania?
Final conclusion is there are a lot of things to be done, because the medical concept is very low here. We are seeing a lot of patients with a lot of difficulties like vitamin D deficiency and B12 deficiency, okay, and some people also suffering with gout, like autoimmune disease disorders. So there are so many people who are suffering with this in this Tanzania country. So we really need to improve a lot every day, they need to do all the tests and everything. They need to improve a lot.
Thank you.
Thank you, sir. Asante.